Jambo Tanzania, karibu Yegowasu TV, sauti ya jamii, katika mwendelezo wa kuzidi kuletea matukio pamoja na habari mbalimbali, hizo ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter ni X pamoja na TikTok. Uko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari na matukio mbalimbali kutokea hapa Yegowasu TV.
Lakini Mwalimu kwa sababu alikuwa mtu ambaye anaamini katika mawazo ya watu, kushindanisha mawazo. Na hii dunia imeendelea kwa watu kushindanisha mawazo. Gari haijatengenezwa hivyo ikatembea kwa mtu mmoja tu kudominate, mwingine akasema hivi wewe uliyetengeneza kwa nini ilikuwa Land Rover? Hatuwezi kutengeneza Land Cruiser? Hatuwezi kuimprove hivi? Ndio mawazo yanaendelea yanatokea. Ukiona taa zilizokuwepo kipindi hicho na zingine, ni mawazo yanashindana, yanatengeneza kitu kipya. Tanzania ya sasa, mtawala anataka akifikiria kwamba sasa hivi ni jioni, wote hata kama tunaona sasa hivi ni mchana, tuseme ni jioni. Sasa kwa sababu muasisi wa chama chetu alipoanzisha hiki chama, alikianzisha katika mazingira ya chama cha kidemokrasia, na hata ukisikia jina letu alichagua jina zuri. Wengine waliweka majina ya kizungu, National Convention for what, Tanzania Labour si nini. Chama chetu kina jina la Kiswahili, maneno rahisi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Aliamini katika mambo mangapi? Democracy na development, demokrasia na maendeleo. Na hayo ndio yaliyosababisha akatofautiana na Mwalimu Nyerere kwa heshima, kwamba tunataka tuendeshe uchumi wa aina gani, lakini pia uwe uchumi unaoruhusu watu kujieleza, watu kuchagua, watu kuchaguliwa, watu kupata fursa za uongozi, na wananchi wao ndio wawe wa nini? Ndio wenye mamlaka ya mwisho. Kwa chama chetu ni chama cha mrengo wa kati kulia, ambacho kinaamini katika demokrasi, kinaamini katika soko huru la watu kufanya, una biashara yako unafanya bila bugdha, na serikali inatimiza wajibu wake, unalipa kodi. Tunaamini katika misingi ambayo rasilimali za nchi yetu zitumike kwa ajili ya kuendeleza watu wetu, sio kuendeleza wageni. Hicho ndicho alichokipigania Mzee Mtei. Tunapomuomboleza Mzee Mtei leo, message yangu kwa wanachadema nchi nzima, cha kwanza wote tukianza na mkoa wa Mara, sisi ni watu ambao huwa tunaonesha mfano, na kanda hii na kanda nyingine zote, ninawasihi sana wanachama kwa wingi, kwa kadri tunavyoweza, tujipange kusafiri kwenda Tengeru Arusha kwa ajili ya kumuhifadhi Mzee Mtei siku ya Jumamosi tarehe 24. Kwa hiyo wito wangu kupitia vyombo vya habari leo ni kuhamasisha wanachadema nchi nzima, twende tukamwage mzee huyu kwa heshima kubwa ya chama chetu na kwa heshima aliyoisababishia chama chetu. Huu ni msiba wetu, tumefiwa na mtu wa muhimu sana kwenye historia ya chama chetu. Kama tulivyokwenda kwa mzee Bobu Nyanga Makani pale Shinyanga, wale wanaokumbuka mwaka 2012, vile vile viongozi wa mkoa kwa kushirikiana na wanachama wetu, viongozi wa kanda nchi nzima, hakikisheni tunajitokeza kwa kushiriki hili tukio kubwa la kumstiri, na ikiwa vizuri tufike siku ya Ijumaa Arusha. Mimi nitasafiri kesho, nitakuwa Arusha kwa ajili ya kuongoza waombolezaji wote kumsindikiza mzee wetu huyu kwenye nyumba yake ya milele. Ukiwa mpinzani unavyokuwa unatritiwa na serikali hizi za Afrika. Leo nimeona mtu mmoja anasema viongozi wa Afrika Wangekuwa na mabomu ya nuclear, wangekuwa na access na bomu la nuclear, wangelitumia kwa ajili ya kuangamiza watu wao. Nani anaweza kubisha kwa hilo? Viongozi hao wanaoweza kutuma askari wakaua mamia ya watu ili wabaki madarakani, hao wakiwa na bomu la nuclear watashindwa kutuua? Wanakuwa wanapiga bomu la nuclear dhidi ya viongozi wao. Lakini hebu fikiria huyu mzee, pamoja na uwezo wake, pamoja na usomi wake mkubwa, akajishusha kaja akaanza chama. Leo hapa tuko wanachama hapa. Mwenyekiti Mwembe ametumia, katibu Mwembe na viongozi wa mkoa wametumia muda mchache tu kupiga filimbi, ukumbi tayari umeshafanya nini? Umejaa. Sasa huyu alikuwa mmoja, wakawa na wenzake wakina Mama Mary Kabigi na kina Bobu Makani na wengine, hawana mwanachama hata mmoja. Yaani ni wazo. Sasa umeliuza kwa mtu wa pili, limeenda kwa mtu wa tatu, unakuja Musoma hapa huna mtu hata mmoja wa kumtuma uwanjani akakuandalie, akakufungie bendera, apeleke barua polisi. Sijui kama mnaelewa huo ugumu. Sasa mpaka sisi wote tumezaliwa humu, wengine tumekuwa madiwani, wengine tumekuwa wabunge, na wengine wamenufaika sana na chama hiki. Uongo kweli? Mzee Mtei alipoitwa jukwaani kuzungumza, mimi nimefanya naye kazi, nimekuwa naye kwenye kamati kuu. Alikuwa mzee sana na amehudhuria vikao vichache sana tangu nilipoingia kwenye kamati kuu mwaka 2011 kwa sababu ya umri. Lakini alipoitwa jukwaani, ameona watu wamekaa kwenye ukumbi, alilia. Akasema, Chadema tuliyoianzisha ndio imekuwa kubwa hivi. Akashindwa kuvumilia, akawa analia. Wote na Bob Makani. Nataka nitumie fursa hii kwa wanachama wa Chadema na kwa nchi nzima kuambia ndoto ya Mzee Mtei kuona chama hiki kinakuwa chama kikubwa zaidi imetimia. Sisi ni chama pekee nchi hii, wala sio cha kulinganishwa na CCM. Hiki ndio chama kikuu cha nchi hii, sio chama kikuu cha upinzani, chama kikuu kwenye nchi hii. Ndio chama pekee. Namna ya kukidhibiti ni kutumia jeshi na polisi, lakini kwenye hoja na ushindani hakuna chama kinaweza kushindana na chama chetu. Na kwa hapa tulipofika, ushindi uko kwenye eyesight, uko kwenye, ungeweza kusema ushindi upo pale macho yasipofikia. Ushindi uko kwenye eyesight. Nataka niwahakikishie, kwa muda ambao sisi tunaongoza chama hiki, tutakipeleka kwenye nafasi ya kwenda kushinda dola na kutimiza yale ambayo wazee wetu waliyatamani kuona yanatokea. Hatutafanya usaliti, hatutamwonea mtu, hatutamwonea mtu aibu. Kama ni nyeupe tutakwambia ni nyeupe, kama ni nyeusi hatutaipamba pamba kwamba ina rangi kama blue hivi au tutasema hii ni nini? Nyeusi. Na hatutapigia magoti udhalimu.
Asante kwa kuendelea kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii. Huu ni mwendelezo wa kuzidi kuletea matukio pamoja na habari mbalimbali, hizo ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter, yani X pamoja na TikTok. Uko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari motomoto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari, amesimama Dekawa John. Yegowasu TV, sauti ya jamii, nyuma kuna watu.